Na kuhusu haya masuala ya vumbi la Kongo, mkongo tunauita.
Kuna mengi.
Mimi nataka nijue hapa.
Ushaitumia nini blaza?
Sasa hivi si vitu viko mitandaoni kila siku, msifika mpiti mitandaoni kuangalia bwana.
Mkongo. Mkongo mbona unaibwa hata kuna
Ni kweli.
Kuna hizi
Yeah.
nini?
dawa, hizi tena hizi dawa zingine ni za kisayansi kabisa, hizi dawa zinaitwa nini?
Nitakuongeza.
Mmesha kuzisikia.
Anazijua hadi majina.
Hizo dawa amesema, aisee, simu zinafanya kazi bwana.
Sawa tuendelee.
Bora mvua kwa mkweli, kwa sababu ukweli unamfanya mtu anakuwa huru.
Sure, kuna hizi dawa. Zao wenyewe wanakuambia ni kwamba nini? Bwana, mimi nikifika kwenye tendo mjomba asimame. Kwa lazima atumie nini? Aidha mkongo au atumie hizo dawa hizo viaga dawa za viwandani, dawa za sayansi.
Na super shaft. Nishaisikiaga hiyo.
Oh, mchungaji wewe ni diko ni.
Wewe baba mchungaji wewe.
Sasa hiyo si
Kanisa gani?
Unazindulia watu.
nilikuwa nashauri vijana na mimi.
Kuhusu hayo mavumbi. Hayo mavumbi na mojawapo ya hiyo ingredient inaweza likawa lina hiyo dawa ambayo ina effect kama ya ile dawa.
Okay.
Sitaki kutaja majina, itakwenda kufanya mishipa ya damu itanuke, kufanya damu nyingi iende. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba hata ingekuwa nini, kama hiyo sio kazi yake, haitakiwi kufanyaje? Kutumika. Kama wewe una nguvu zako tu kawaida, unaanza kujilemaza bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kupata hiyo raha.
Komaa.
Hivi kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani hiyo raha uendelee kuipata kwa miaka mingi mpaka unakuwa mzee, kuliko sasa hivi hapa ukaitumia upate raha sana, afu baadaye huko upate madhara mbele, ushindwe kupata tena hiyo raha? Kipi bora? Ila si watu tuangalie mbele mwanangu, tunaangalia vitu vya sasa hivi hapa. Tunaangalia sasa hivi napata nini, afu unamalizia, si ndio?
Kweli kabisa.
Mimi nafikiri kitu cha msingi siku zote tujifunze sana kutafuta maarifa. Unajua vitu mara nyingi hivi vipindi vingi vinavyotokea vya afya au nini, watu wengi sana hatutafuti maarifa. Mtu anafikiri anaweza kaenda hospitali au kumtafuta daktari tu akiwa anaumwa. Sio lazima wewe unaumwa ndio umtafute daktari. Unaweza ukamtafuta daktari mkapiga story kama hivi, mkaambizana, tukabadilishana ujuzi. Mimi napenda sana kujifunza vitu napenda kutoka kwa wajenzi. Kwa mara nyingi sana naongea na mafundi, wananifundisha vitu. Napenda sana magari na teknolojia. Kwa hiyo unaenda kuongea na mtu ambaye anajua teknolojia, mnabadilishana mawazo. Ni kama hivi. Kwa hiyo hata madaktari na watumishi wa afya hawajawekwa tu kwa ajili tu ya kwenda kutibu mara zote na kwenda hivyo. Ni watu ambao sisi tupo pia kwa ajili ya kutoa ushauri, kuambizana vitu. Sisi tumejifunza vitu kuhusiana na afya na afya ya binadamu na vitu vingi, ili kusudi tuweze kubadilishana uzoefu na mtu mwingine. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye anajua yeye kazi yake labda ni mjenzi, pia nikikaa naye na mimi pia najifunza kutoka kwake. Tumetengenezwa binadamu kuweza kujifunza kutoka kwa wote. Kwa hiyo tujitengenezee tabia ya kuuliza. Usije ukaingia mkenge rafiki yangu, ukasema ndio vitu kinafanyika hivi, kumbe wewe anayekuambia mwenyewe pia naye hajui. Umenipata rafiki yangu?
Huyu anaelewa swala ya
Kweli kabisa.
Kwa hiyo jiulize.
kansa.
Ndio maana kuna channel kama Daktari Kiganjani ipo kwa ajili ya kujifunza vitu kama hivi.
Daktari Kiganjani. Shwa.